Mwaminifu kama wewe Bwana, ni Bwana.
Naomba ukiinua mikono yako juu.
Eti yetu ni moja, wametangulia, si tunafuatia ni moja.
Baba, tunakushukuru. We love you. Asante kwa neno lako. Thank you, Father, we worship you. Asante kwa neema na kibali. Baba, naomba ukaongee nasi. Zungumza nasi siku ya leo. Zungumza na maisha yetu. Tunataka kubarikiwa nawe. Tunataka kukuona, kukuelewa. Baba, we pray the spirit of boldness, the spirit of power, the spirit of revelation. Baba, achilia impartation. Neno lako likatubadilishe, ukaachilie roho ya walimu ndani yangu. Bwana, nikatumike tu kama chombo katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante kwa watu wako ambao umewaleta. Ninawabariki, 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 na ni kwa jina la Yesu sote na tuseme amen.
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 Amen. Amen. God bless you waimbaji. Mungu awabariki sana. Mungu awatendee mema na Mungu awafungulie. Nyinyi ni watu wazuri. You are so wonderful. Na Bwana anamtumia kwa jina la Yesu. Kile ambacho kimebaki ni kitu kidogo, kumtafuta Bwana, maana sauti mko nazo, kibali Bwana ameachilia ndani yenu, na utukufu uko ni wa bure. Ni yule ambaye atamtafuta kwa bidii atamuona. Wandugu, nataka mjue ya kwamba huduma huenda inaenda na maombi. Yule ambaye anataka kuwa kuleta impact katika ulimwengu huu wa kiroho ni yule ambaye ataamua kumtafuta Bwana kwa bidii. Maana tutakapomtafuta Bwana kwa bidii tutamuona. So, ukitaka kuimba vizuri, ukitaka kuhudumu vizuri, ukitaka kumwabudu Bwana vizuri, Jambo ambalo Mungu anataka ukalipe gharama ya kumtafuta. Wale watumishi wa Mungu walioleta impact katika ulimwengu wa sasa na ulimwengu uliopita ni watu ambao walikuwa wanamtafuta. Ukitaka kushinda ulimwengu, jambo ambalo Bwana anataka aone roho yako imehuishwa na imebadilishwa. Na itakapobadilisha spiritual, huo mwili huwa unafatana na yale roho imejaa. Wakati roho yako imetengenezeka, imeungana na mbingu, kitu ambacho kitafanyika ni uwepo wa Bwana utakuwa unatembea na wewe, na hakuna kitu ambacho kitashindikana kwako. Utakuwa ni mtu wa kufaulu na kusucceed kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Bwana ni mwema. Tuna serve Mungu ambaye anaponya, anafungua kwa jina la Yesu. Niko na ushuhuda. Bwana yale ambayo amenitendea mambo makuu. Wandugu, nimekuwa nikisikia Bwana anaponya, nimekuwa nikisikia Bwana anafungua. Watu walikuwa wakiniambia huyu Mungu anaponya. Jambo ambalo linafanyika huwa ni furaha kubwa wakati unapomuona Mungu anafanya mambo ndani ya maisha yako. Wakati unapomuona, unapomwambia Bwana ninakuhitaji, unasikia Mungu anashuka. It is so encouraging. Hiyo inamaanisha ya kwamba we are on the correct track. Mungu ako pamoja na sisi na anafanya kazi na anaponya. Hii wiki nimekuwa mbio. Sunday nilimaliza ibada hapa na nikaenda Mariakani juu mzee wangu hakuwa anasikia vizuri. Jambo ambalo Bwana alilifanya, alinipatia neema ya kuenda Mariakani kila siku. Na kitu ambacho kilifanyika, yule mzee alipona kwa mikono yangu. Wandugu, kama hamjaona mtu akikufa, niliona, I saw it. Na Bwana akamponya. Hawa mama wanajua, ama watu wazima wanajua, wakati mtu anakufa macho geuza. Akawa akiangalia ile angle, anaangalia ile angle dakika 20. Hata ukimfanya hivi hakuna kitu anaona. Mwili umeisha, amelemaa. What happened? This is the hand of God. Alipelekwa hospitali. Hospitali dawa aliyopewa ni Panadol. Niko pale. Wandugu, nilikuwa nilisomea udaktari, lakini haikuwezekana. I thank God kwa ile kitu nilisomea. Na naamini kama sikufanya hivyo watoto wangu watakuwa daktari. Huwa ni kitu ambacho naiombea. Ninapoingia hospitali huwa nasikitika. Napoona watu wetu wanaangamia na magonjwa huwa nasikitika. Na Bwana akanambia ya kwamba kama haukusomea hiyo, lakini si nimekupatia jina ambalo limepita majina yote, na kwa jina la Yesu kila goti linapigwa na kila ulimi unakiri. Ni kitu gani kinakusumbua? Ni kitu gani ambacho kimekubeba? Ni kitu gani ambacho unakiona Bwana hawezi fanya? Bwana akanambia magonjwa nimemaliza pale msalabani. Akanambia kama ni umaskini nimemaliza pale msalabani. Akamaliza akasema ni kama ni aibu nimemaliza pale msalabani. Na akanambia nitakuheshimisha. Akanambia nitakuheshimisha. Huyu Mungu ni mzuri. Wandugu, kama mnataka Bwana akuheshimishe, shikamana na yeye. Shikamana na yeye. Ungama na yeye. Amua kumtumikia. Amua kukaa na yeye. Bwana atakutengenezea meza katikati ya maadui. Wandugu, watu ambao walikuwa wanadharau, waliokuwa wanadharau wokovu wangu, wanaweza wakafika mahali na wakasema kweli, we have a servant of God, na kitu kitendeke na waseme kweli tumeona kimetendeka, kimetendeka. Wandugu, yule mzee alikuwa hawezi kula, saa hii anakula. Friday nilitoka kule nikawaambia naenda na nitakuja Monday ama Tuesday. Kitu ambacho kilikuwa mtu ambaye alikuwa hawezi simama anaweza akasimama, anaweza akakaa na akakula watermelon.
Akakula sima na maharagwe na kabeji. Na mtu ambaye alikuwa anaongea, mama, hii akili ikienda, kuna watu wanaongea. Ukiona mtu anaongea ni mwenda wazimu, usifikirie ni nini, ni akili imegeuzwa. So alikuwa anaongea too much talking, na ile kitu yote ikamalizika. Sasa ukienda pale anajua wewe ni nani na anakuongelesha vizuri na yuko sawa. So Tuesday nitamtoa peleke nyumbani na itakuwa ni shangwe. Mimi ninamwamini Mungu anaweza. Si wewe nao muamini tu Mungu anaweza. Hiyo hali ambayo unaiona ni ngumu, hiyo hali ambayo unaona hauwezi, umeona ni mzigo, hiyo hali ambayo unaona haiwezekani, ukiangalia wakati umepita, majira yamepita, ukiangalia hata position yako vile ulikuwa unatarajia imepita, lakini Bwana anasema, mlima juu ya Zerubabeli, wewe ni mlima, ni nini kwangu? Utakuwa tambarare. So every mountain in me, in you, kila mlima ndani yako ambao unaonekana ni kama ambaye hauwezi, wakati utakapo adjust na useme Bwana wewe ninakutumainia, kitu ambacho kitafanyika itaanza kuyeyuka. Kuyeyuka ni nini? Ni ya kwamba inaanza kuvunjika vunjika, ile inaenda kule, inaenda kule, inaenda kule, na wewe unabaki peke yako ukiwa uko na Yesu, na Yesu aanze kukutosheleza katika jina la Yesu. Sema amen. Leo nataka tuende pale ambapo tuliachia Jumapili. Tulikuwa tunajifundisha kuhusu parenting. Kiswahili ni uzazi. Sema uzazi. Sema uzazi. Sema uzazi. Parenting inamaanisha kulea, uzazi. Na kitu kinaitwa uzazi, haya maneno ninayofundisha, maana najua mimi niko na watoto, wewe uko na watoto, wewe ni mzazi, na kama wewe ni kijana, kesho utakuwa na watoto. Na kama watoto wako wamekuwa they are past 18 years, utakuwa na wajukuu. Mungu ile kitu anataka, ametuweka hapa tukamsaidie kazi. Mungu ametuweka katika dunia na anafanya tunaishi ni kwa sababu anataka tukamsaidie kazi. Ni mwanadamu mmoja tu peke yake ndiye aliumbwa kwa mchanga, ni Adamu. Mtu anaitwa Hawa alitengenezwa kwa mbavu za mwanamke. So sitaki kuenda kwa hizo mambo ya mwanamume na mwanamke, nataka niende katika uzazi. Daudi akasema, Bwana asipoijenga nyumba. So kuna kitu kinaitwa nyumba ambacho kinatengenezwa na vitu vitatu: baba, mama na mtoto. Sema amen. Na hawa watu kila mtu ako na majukumu yake pale kwa familia. Mungu anapokuwa mbinguni, anapoona mahali fulani kuna familia imetengenezeka, anajua maandiko yake yanatimia. Adamu alipoumbwa, unaposoma kitabu cha Mwanzo, sema amen. Nataka nione wale ambao wako na Biblia. Nataka nione wale ambao wako na notebook. Kama Mungu amekusaidia unajua kusoma, jifundishe kuandika. Okay, twende. Nilikuwa nasema ya kwamba familia imetengenezwa na watu watatu, baba, mama na mtoto. Na anapoona hawa watoto wanafanya ama hawa three characters wanafanya majukumu yao pale kwa boma, Mungu huwa anafurahia anapoona kila mtu majukumu yake ameyabeba. Mungu huwa anafurahia. Ndio nikawa nimefika hapa kwa kusema ya kwamba Adamu Ndiye aliumbwa, Hawa alitolewa kwa mifupa na mtoto anafanya kuzaliwa. So kitu ambacho kinafanyika, Adamu alipoumbwa na Hawa walipoumbwa, Biblia inasema waliambiwa waende. Bwana aliwaambia be fruitful. Nataka nikusomee huu mstari. Nimemwambia Bwana, sitaki kuhubiri, nataka unipatie neema na hekima ya kufundisha watu. Mwanzo 1:27, Biblia inasema hivi, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28, Mungu akawabariki, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke, kule kwengine achana nao. So tunaona hawa watu wawili wanaambiwa zaeni na mkaongezeke. So Mungu anapoona tunaongezeka katika dunia, Mungu anafurahia, na hiyo ni majukumu yake, ama hivyo ndivyo anataka. Anataka kila mahali tunapokaa tukaongezeke. Hii ni kumaanisha anapoona wandugu na wadada wanaongezeka pale kwa familia, kitu ambacho kinafanyika, heavens rejoice. So wanapoongezeka, wanapokuwa fruitful na kuzaa mtoto, yule mtoto tulisema is a gift, ni dhahabu ama ni thawabu. So kama ni thawabu, ni kitu cha kubebwa vizuri. So wandugu, tulipokuwa tunaangalia mambo ya parenting ama uzazi, kulea, tukasema ya kwamba pale kuna mtoto, na tukajaribu kueleza mtoto ni nani. Juu kila mmoja hapa ni mtoto wa mtu fulani. Mimi nimemwambia niko na babangu ako Mariakani, wewe nawe uko na mzazi ako mahali fulani. So everybody is a kid. Na ili nikufafanulie vizuri, mtoto anachukuliwa kama mahali pa kuweka hazina. Baba na mama kazi yao ni kuwa fruitful. Wanapopata mtoto, yule mtoto anakuwa ni mahali, ni mtu wa wazazi wanajiwekea hazina kwa yule mtoto. Wanafundisha mtoto, wanamwelimisha, wanamkuza, wanachukua ile akili ambao wako nayo wanampatia. Kwa kifupi ama kwa lugha ya kueleweka, unapata kama umezaliwa Ugiriamani, kitu ambacho mama anafanya, anakufundisha lugha ya mama, na anapokufundisha lugha ya mama, anakufundisha tabia na tradition ya kwao vile iliko. So anapokufundisha, anakufundisha, anataka na wewe utakapokuwa ukaufike mahali ukawe ni mtu wa kujitegemea, mtu ambaye ni mtu ambaye wa kutamanika, mtu ambaye unaweza ukatransfer hiyo knowledge na hekima ambayo umeipata kwa wazazi, kwa watu wengine. So mtoto ndiye ambaye anaweza akalinda hii hekima yote ambayo tuko nayo. Ndio nikasema wandugu, kuna watu ambao wanajua hivyo, na anapoinuka akiwa amebarikiwa na watoto, yule mtoto anamfundisha vile anafanya. Kama yeye ni mpikaji, anamfundisha mtoto kupika. Kama yeye ni mkulima, anamfundisha mtoto kulima. Kama yeye ni mwimbaji, anamfundisha mtoto kuimba. Kama yeye ni mhubiri, anamfundisha hivyo. So hao watoto kama baba, tunatakikana tunachukua zile equipment ambao wazazi wametupatia, tunawawekea, na tukiwawekea ndio kesho yetu haitaharibika. Mama, nataka ujue kuna watu ambao wanakufa na hekima yao. They are so selfish.
Kuna kitu amejua, na kwa sababu amejua, anaona akifundisha mwingine, anaona hiyo kazi yake pengine itaharibika, na unapata anakufa, anamalizika na hiyo. So Mungu ile kitu anataka ile hekima na maarifa, uweza ambao ametupa, ukafike mahali tukaupeane kwa watoto wetu kama vile wazazi walivyotufundisha. So mzazi, mtoto anatakikana arithi dunia yetu. Kila mtu ako na dunia yake. Everybody has his world. Mimi niko na world yangu ya engineering. Wewe uko na world yako ya biashara, ya udaktari, mahali ambapo unaweza ukaswim vizuri, mahali ambapo unaweza ukafanya. Wengine mko na vipawa, kuna talanta ambazo Bwana amempatia. Kuna mahali ambapo tukikuweka watu watasema na huyu alikuwa wapi? Maana you are talented in that area. So pale mahali ambapo umekuwa talented, Bwana ile kitu anataka ukachukua hiyo wisdom na hekima ambayo uko nayo ukatransfer kwa wale watoto. So watoto wanakuwa ni kama ni banki yetu, mahali ambapo tutakuwa tumezeeka kama Isaka. Unaona watoto wako wanaanza kuperform, wanaanza kuperform, wanaanza kubehave vizuri, wanaanza kupanda vizuri, wanaanza kufanya, maana wamekuwa watu wakubwa. So nimesema mtoto hulinda hazina, hazina yako. Hazina ya kwanza inaweza kuwa ni fedha. Unapata kama umezeeka, mtoto wako ndiye atachukua na aendeleshe, na wale ambao ni werevu, wale ambao wako na hekima, unapata mtoto wake amemfundisha awe better than him. So wakati utakapofundisha mtoto wako anakuwa mzuri kukuliko, pale ndipo wewe utakuwa umefungua duka moja. Mtoto wako akija, anaporithi ile duka haitakuwa moja, zitakuwa mbili, tatu, nne. Wakati ambapo utakuwa na watoto, wewe ile kitu ulikuwa unajua ni ile kitu ambayo ulifundishwa na wazazi wako. Hapa utapata yule mtoto atajua mengi kukuliko. Mimi kuona watoto wangu saa zingine naongea Kizungu na correct, daddy hiyo ni mbaya, daddy hiyo umeongea ni lugha ya nyanya. So huwa nafurahia wakati unapoona wanaanza kukurekebisha, jua akili zao zinaanza kukuja na zinatakikana zikuje better than you. Wakati unapoona ya kwamba wewe mtoto wako amefika miaka 18 na ni susususu, jua kuna majukumu ambayo uliacha kuyafanya. Sema amen. Sema amen. Mambo haya Bwana amesema niwafundishe, maana kama watoto wangu wako 18 years and above, kuna wajukuu wanakuja. Kama sina watoto hivi karibuni nitaoa, nitaolewa na nitakuwa na watoto. Kitu ambacho ninahitaji ni knowledge. Wakati nitakapokuwa na hekima, nitabadilisha dunia ambayo ninaishi. Sema amen. So huwa mnasikia watu wapange uzazi, wapange nini. Wandugu, hata tukitaka hii kanisa mama iongezeke, tuwe na kesho, ni lazima nyinyi wandugu na wadada muwe tunaapisha watoto ama tunaondeni watoto. Hiyo ni kumaanisha kama umeoa, umeolewa, zaa. It is biblical. Usizae nje ya ndoa, zaa na yule mke wako na yule bwana mume wako ambaye mumeoana, maana Mungu anataka tukaongezeke. Wakati tumeongezeka, ndio saa ile miguu itakuwa inauma, siwezi inua miguu. Kuna watu wanasema wamejawa na upako, so unapata kazi inakuwa rahisi, huduma inakuwa rahisi, maana kuna watu tumewa entertain, tumewainua katika hiyo hali. Sema amen. So serikali huwa inasema family planning, lakini Mungu ile kitu anataka tukaongezeke, na unaongezeka kwa wakati wako, sawa sawa. So that is point number one. Tumeona mtoto ni is a bank. Nataka usome hii Zaburi 127. Zaburi 127.
Jua ndugu, Bwana ametubariki na watoto. Wewe ambaye uko na mtoto, nataka ujue ya kwamba uko na kitu chema. Kuna watu ambao wanatafuta watoto, wanaenda South Africa, wanaenda wanafanywa hivi na hivi, they are looking for babies, lakini hakuna. Tumefundishwa asubuhi, mtu anaitwa Hana alitafuta mtoto mpaka akafika mahali akainua mikono, anaomba, mbingu zimefungika, hakuna jibu, mpaka akabadilisha maombi yake, akaanza kuweka nadhiri: wewe Mungu, kama hautanifanyia hivi, then mimi nitajipanga, nitajipanga. Kama hautanifanyia hivi, nitajipanga. Na Mungu akamwangalia akamwambia, kwani wewe haunijui? So akampatia. Sitaki kwenda kwa hizo details. So kuna umuhimu wa sisi kukaa na watoto, na wakati unapokuwa na watoto ujue ya kwamba hawa watoto unawabeba ni thawabu kwa Mungu. Nataka usome ile Zaburi 127:3 ndio tuongee hapo. 127:3. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyelijaza pondo lake vivyo, naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. So wandugu, nataka muelewe maana ya kufundisha hawa. Nobody is perfect in this world. Najua kuna mahali nilikosea, ulikosea, kuna mahali hauka perform vizuri, na ndio maana unaishi yale maisha, familia inaishi yale maisha ambayo iko. So we serve a God of a second chance, na Mungu amekuweka hai kwa sababu anataka ulete impact kwa mazingira ambayo uko, na ndio maana unaona unaishi. Ungekuwa umemaliza kazi yako, ungekuwa umekufa kitambo, lakini unapoona unaishi, ujue Bwana amekuachia, kuna majukumu unatakikana ufanye. Na ndio maana Sunday nikasema wale watoto, thank you, thank you, thank you, thank you. Nikasema Sunday nikasema wale watoto huwa wanacheza majukumu makubwa kwa maisha yetu, na hatutakikani to assume their presence. Tuone ya kwamba hao watoto ni muhimu kwetu, na tuwabebe, tujue ya kwamba tutakapo wa treat well na tufanye majukumu yetu kwa hao watoto, then kesho yetu ama dunia yetu ambayo inakuja haitakuwa kama vile tuliishi. Sisi tulilelewa, chakula hakukuwa na jikoni, unaenda unajitafutia. So wakati nitakapojua hiyo na nianze kufundisha hawa watoto, ninabadilisha ile kizazi ambacho kitakuja. So nikawa nasema hivi, kuna mambo ambayo pengine hatutafanya vizuri, tunaishi vile. So vile Mungu anatufundisha ndio tukaweke impact kwa wajukuu, kwa watoto ambao tutawazingira ama tutawaona tunapokaa nao tunawafundisha. So Daudi anaongea kuhusu familia hapa. Unapoanza hiyo mstari wa kwanza anasema Bwana asipoijenga nyumba, na nikasema inajengwa na watu wangapi? Watatu. Hii mstari wa tatu anasema Bwana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. So kitu ambacho tunaona ya kwamba wana ni urithi na ni thawabu. Kwa lugha nyingine ni kama zawadi kwetu. Bwana ametupatia, na kama Bwana amekupatia watoto, nikasema wengi wanatafuta watoto. So wewe ambaye umepewa watoto, wabebe hawa watoto na shukrani. Napokuwa na yule mtoto, shukuru, maana umeona Uzao wa tumbo yako. So unapoanza kushukuru, unapoanza kubeba wale watoto na shukurani, kitu ambacho kitafanyika, utaanza kuwashughulikia, utaanza kuwa karibu nao, utaanza kujua kufikiria kesho yao, hawa watoto watakuwaje. Na hapo ndipo utaanza, kama ni kuwafundisha, utaanza kuwafundisha, maana umejua ni ahadi ama ni zawadi Bwana amenipa. Na kushukuru kwako, you thank God kwa maneno. Na wakati unaposhukuru Mungu kwa maneno, unawashughulikia, unaanza kuwafundisha. Na kitu ambacho unawafundisha, jambo la kwanza, wewe ambaye umebarikiwa na watoto, inatakikana wale watoto, kwa sababu ni thawabu na ni urithi wa Bwana ambao ametupatia, tunawafundisha maneno ya kiungu. Sema amen. So kama nimeokoka, kitu ambacho natakikana niwafundishe Yesu. Je, ninaweza nikakaa na watoto wangu na nikawaambia Yesu ni nani pole pole, kama vile ninavyowafundisha lugha ya mama? Kama vile unawafundisha lugha ya mama, unawaambia Yesu ni nani? Kwa nini tunaenda kanisani? Kwa nini tunaenda kwa ibada? Kwa nini tunaenda pale neno linahubiriwa? Na unaanza kuwaongelesha. So wanapokuwa saa zile wamekuwa na umewafundisha, wanakuwa dunia yao itakuwa ni church na nyumbani, nyumbani na church na kazini. Hivyo ndivyo Mungu anataka tukakuze hao watoto, na ndio maana kitabu cha Proverbs 22:6 anasema mulee mtoto. Nataka usome hapo 22, Mithali 22:6. Anasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. So njia inayompasa ni wewe mzazi unaijua. Unajua mtoto anatakikana awe na tabia. Unajua kama wewe mzazi unatakikana umfundishe, na wakati unapomfundisha si mtu ni kuangalia. Watoto wakienda shule wakirudi, unaangalia tabia yake imebadilika. Kama imebadilika, unasimama kama mzazi, unaanza kumwambia kuopoze chochote ambacho si cha kiungu kinachoendelea ndani yako. Na ndio maana kuna wazazi ambao wako mara mbili, wazazi ambao wanaweza ona makosa yakifanyika kwa mtoto na akaangalia na akanyamaza. Mungu anapoangalia ya kwamba unaona mtoto wako na mtoto kwako ako kwa mazingira yako, saa ile anakula, wewe ndio unatafuta chakula, yeye akule, hajafikisha miaka 18 ya kufanya maamuzi yule mtoto wako. So unaweza ukatumia mamlaka yoyote ukakontrol. Biblia, watu husema samaki mkunje angali mbichi. So wakati yule mtoto unaangalia kuna mambo yanafanyika na unayaangalia, unakuwa ni mzazi ambaye unaruhusu unyonge ama mambo ya kishetani yafanyike kwa watoto na ukiangalia. So unapata tutakuwa tunakwepa yale majukumu yetu ya kutrain watoto na kutunza watoto, maana Bwana ametupatia kama thawabu tukapate kuwafundisha na tukawafundisha wawe better than us. So wewe utajiangalia, wakati mimi ninahubiri, mtoto wangu anatakikana afanye hivyo zaidi, na nitakapo square in na nione afanye hivyo, Bwana amenipatia number 1 hata fimbo. Nitakapotumia fimbo, kitu ambacho kinafanyika, yule mtoto anakuwa bent, maana bado yuko soft, hajafikia ile miaka ya kutoka kwa mazingira yake. So kama mtoto ni thawabu, Bwana Ametupatia kama ni thawabu na ni urithi. Bwana anataka tukawafundishe, na kitu ya kwanza ambayo natakikana ufundishe wewe mtoto, mfundishe Mungu, mfundishe Mungu. Nataka usome kitabu cha Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati 6:4. Mfundishe Mungu mwanzo, na yale mengine yatanyoroka. Watu wengi wanafundisha watoto program za TV, wanafundisha watoto maneno ya dunia, ni nyimbo za dunia. Bwana ile kitu anataka, kwa sababu wewe uko na imani, mfundishe imani yako, na yeye hata kuaibisha wakati ambapo atakuwa mtu mzima. Sema amen. Semeni amen. Hata msiposema amen, Bwana ameniambia ninafundisha haya maneno. Na sijui ananiambia nifundishe nini juu kuna watoto wanakuja. Kuna mahali itafika kama si watoto ni wajukuu, ni watu ambao watakuwa wanakufuata, na the moment uko na knowledge unajua kwamba huyu mtu nikitaka kuimpart knowledge na kubadilisha kesho yao, huyu ni lazima nimuonyeshe Mungu vile alivyo. Sasa soma hiyo Deuteronomy. Yesu, wewe ni mzuri, wewe ni mzuri, wewe ni mzuri Bwana. Deuteronomy 6:4. Kumbukumbu la Torati 6:4. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayo kuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe utafundisha watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. So hapa tunaambiwa wakati Bwana amekubariki na watoto na unataka kudhihirisha ya kwamba you love God, mpende Bwana Mungu wako. Unampenda Bwana kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote, kitu ambacho kitaonekana kitadhihirika kwa watoto. Unawaonyesha njia ya Mungu. Na ile nyumba yako tunaambiwa ya kwamba utakuwa unachukua mabano. Unaona kama ile namba ambayo nimeandika, utakuwa unaandika, unawaambia hii ni dhambi, unapofanya hivi ni dhambi, unapofanya hivi ni dhambi. Hapa kwangu nataka ikifika Jumapili kila mmoja anaenda kanisani. Ikifika wakati wa ibada kila mtu anafanya hivyo. Na unapowafundisha hivyo wanaogopa, wanajua hapa mama, baba, mjomba anataka tuende kanisani. So yeye anaona ni mjomba anataka kwenda kanisani. Miaka inapoenda unapata akili inakomaa na anajua ya kwamba this is destiny. Kumwabudu Bwana na kumwinua Bwana na kumsifu Bwana ni destiny. So fundisha Mungu mama, mtu mtoto wako maneno ya Mungu. Hii ni kumaanisha utaangalia zile vipindi wanaangalia. Wale watoto ni watoto. Je, unaweza ukaswitch hiyo TV ukawatengenezea wakawa wakiangalia, wanaangalia miziki ya Mungu, wanaangalia watu wakihubiri, wanaangalia watu wachungaji wakifanya miujiza, wakiona, ndio wajue Mungu wao huwa anaponya. Unawaonyesha watu ya kwamba, waonyeshe watu ya kwamba watu hufanya kazi na mikono yao na maisha yakabadilika, ndio wajue ya kwamba si kukaa kungoja mzazi atuletee. Tunatakikana tusome, tufanye kazi, na tunapofanya kazi tunakuja tunasaidia wazazi. So mtoto kama amejua hivyo, ni kwa nini akukimbia wakati amekuwa mzee? Wakati amekuwa mzee, ni kwa nini akuache? Anajua ya kwamba yeye naye yuko na majukumu ya kuangalia na kufanya hivyo, na atayakamilisha, maana ulianza pale ulipokuwa mdogo kufundisha. Hii sauti ambayo unaisikia mahali ambapo unaisikia mambo ambayo unayapitia ni kwa sababu you slept wakati ambapo ulikuwa unaonekana ufanye majukumu yako, na ndio maana saa hii una regret.
You are crying. Machozi yanatokea ndani, maana wakati Mungu alipokuwa anataka ufanye majukumu, you didn't do it. Haukufanya kwa sababu haukuwa in that position. Wengine tulikuwa gizani, hatukuwa tunajua ya kwamba hawa watoto wanatakikana wafundishwe, maana baada ya miaka 10 watakuwa wamekuwa ni watu wazima na ni watu wa kuhitaji, ni watu ambao. So mimi kama mzazi naweza nikachukua wale watoto na nikawatoa nikawaingiza kwa dunia ambao nataka mimi. Sema dunia. Dunia ni pale ambapo unataka watoto wako wakaingie. The destiny of your children, where do you want them to be? Nataka wawe wahubiri, nataka wawe mechanics, nataka wawe engineers, wawe walimu. Pale mahali ambapo unataka mtoto wako aingie, unaanza kumtayarishia. So the destiny ya watoto wako itakuwa kama wewe mzazi utakuwa na tabia, maana utaanza kuwalazimisha. Bwana amekupatia mamlaka ya kuombea na amekupatia hata fimbo ya kutumia kuwapeleka pale ambapo unataka kuwapeleka, na unapofanya hivyo unapata miaka 10 ijayo watakuwa wanakuita daddy, na jamaa anakuja na gari anaipaki pale, anakuambia, "Baba, ingia nikuonyeshe vile napeleka gari," maana ulicheza majukumu yako. So mzazi ndiye yuko na majukumu ya kudestroy the destiny. Nilimwambia nilikuwa nataka kuwa daktari. Wakati nilipoweka application zangu, yule ambaye nilimpelekea akachukua akaziweka chini, na Bwana akanambia, "That is not the end of the story. Do this na nitakufanya utafaulu," na nikafanya. So kama mimi sikufaulu, mtoto wangu atakuja atafaulu, ataingia. So wewe ambaye umeokoka, wadogo, hatuji kanisani kukuja kuimba peke yake. Angalia hawa mtoto nataka awe nini? Nataka awe nini? Ndio ni thawabu ambayo Bwana amelipa, na nataka awe nini? Unaanza kumwombea. Uko na silaha ya maombi, unamwambia Bwana, huyu atabeba laana za kwetu, huyo mtoto ataoa, ataolewa na atakuwa na watoto. Mimi huwa nashangaa wakati tunasema tunaombea familia na unashindwa na maneno ya kuomba. Unajua watoto wakiolewa kuna kitu kinaitwa kutozaa, kuna kitu kinaitwa kutoolewa, kuna kitu kinaitwa kuhangaika, kutangatanga. So hayo maneno yote kama unayajua, hauwezi nyamaza, hauwezi nyamaza. Utakuwa unaomba hiyo prayer to the family. You can pray 6 hours non-stop. Sema amen. So kama ni gift, ni thawabu na urithi. Bwana anataka tukacheze majukumu yetu na hawa watoto tukawatengenezee dunia ambayo ni nzuri, dunia ambayo ni ya kiungu, mahali ambapo hawatateseka kama vile tumeteseka, hawatapata shida kama vile tumepata shida. Watakuwa watasema ya kwamba I had that. Nilikuwa na mzazi, nilikuwa na mama, nilikuwa na ndugu. Juu kuna wakati wetu utaisha, na sisi tutakuwa tunakumbuka kwa yale ambayo tumewafanyia watoto wetu. Sema amen. Sema amen. Wewe ambaye unaniangalia kwa Facebook Live, kwa YouTube, uko na majukumu ya kucheza. Wakati utakapolala, wale watoto wako unafanya kizazi chako kinaharibika. Haleluya. So watoto ni fruits. Number 2, andika. Watoto ni mbegu. Sema ni mbegu. Hii inajulikana, wanasema watoto ni mbegu, ni mbegu, ni mbegu. Lakini wale wanaosema ni mbegu hawajui hii. Mama mbegu huzaa mahali ambapo pako na rutuba, mchanga ambao uko na mbolea. Ndio unapowekwa ile mbegu unapata inafanyaje? Inaanza kumea na kutoa matawi na kuwa mti mkubwa. So kama tunataka watoto wetu wawe mbegu na ile mbegu izae, wawe wakubwa, wawe great than us, kitu ambacho tunatakikana tufanye ni kutengeneza mazingira ambayo ile mbegu itamea na ianze kutoa mche na kuwe na maji ya kuota.
So wewe mzazi, baba na mama ndio unatengeneza mazingira pale nyumbani ambayo yako conducive. Kuna mazingira, nyumba ambayo iko na matusi. Ukiingia mama ni matusi, mzee ni matusi, hasira, ghadhabu, watu wanatukanana, hakuna heshima. Wale watoto wanamea vipi? Wanamea nao, na yeye akija akiolewa anapeleka ile kitu ambacho alikuwa anaiona pale nyumbani. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa sababu kile kitu ambacho amekiona pale nyumbani, baba na mama wanapigana, mzee ni mkali, ameona hakuna heshima, watu wanakoseana heshima, na yeye anasema atakuja atalipisha kwa watu ambao watakuja. So wandugu, the environment, ile ground ambayo tunatengeza pale nyumbani ni ya kiungu. Sema amen. Mama sema amen. Sema amen. Leo kuna mtoto msichana, kuna mtoto msichana kama Juliet. Anapoona baba amekuja kutoka kazi, anapewa chakula, anamwagiwa chakula pale, na hiyo imeisha. Yeye naye anakamata hiyo. Sema amen. Anakamata hiyo. Kule kwetu hata mzazi babangu alikuwa anawekewa chakula hivi na mama na anakula. Mbona wewe unataka nikuserve? Kwani mimi ni servant wako? So kwa sababu mzazi alimtoa kwa yale mazingira ya mchanga mzuri, unapata amejua, amejawa na roho ya kiburi, no submission, maana alisoma kwao. Pale mazingara ambayo tuko nayo ndio ni mazingara watoto wetu wanasoma. So sisi wazazi, kitu ambacho tunatakikana tufanye, tengeza mazingara aone ya kwamba kuna kucheka. Hata kama umekasirika, cheka. Hata kama you are annoyed, do your responsibility. Maana yule mtoto anasoma, ana capture. Haya macho huwa yana records na brain yao. Hao watoto they are smart, wanasoma masomo 12 na wanashika. So chochote unachofanya pale, learn how to behave at home. Sema ile. Wewe ambaye unanitazama, unanisikiza sauti hii, wakati utakapoleta tabia, kuna wengine wanakuja wanaharibu watoto. Wewe mzazi unalewa na unakuja umelewa, unasema niko sober, niko aire, niko aire. Unakuja ukilewa, kitu ambacho unafanya unafundisha wale watoto ulevi. Sema amen. Unakuja umekuta bangi, unaficha bangi kwa mpilo, watoto wakiona wanaona sigara na bangi ni kitu cha kawaida. Wanapoona ya kwamba wewe ni mzee na unafanya uzinifu na uasherati, watoto wanaona hiyo ni kawaida, maana wanaona kwa wazazi. So the moment umekuwa elevated kwa mzazi, ni tabia mama, ni tabia na kujiheshimu. Si ati ulikuwa huwezi jua kufanya hivyo, ulikuwa unajua kufanya, lakini kwa sababu umeona watu wako chini wanaanza kukua, unanyamaza na unatulia, unatulia. Watu wakija wanaona kuna heshima, kumetulia. Ndio Bwana anasema, Bwana asipoijenga nyumba, anayeijenga anafanya kazi bure. Sema amen. Kwa ndugu, kama tutakuwa watu hawa, haijalishi hata kama wewe ni single parent, kitu ambacho kitafanyika ni tabia baba, tabia. Mtoto atakuwa akiangalia, anaona yale ambayo yanafanyika. So wakati tulipokuwa wazee, wazazi walikuwa wanasema wakati unapoona unaanza kuitwa baba, unaacha tabia kishamba, unaanza kugrow na mature, unaanza kutulia. Wakati unatulia, akili yako inaanza kuingia kwa managerial, inaanza kubeba zile managerial skills. Unaanza kuwa manager na unaanza kuwa manager, unaanza kupanga mambo, unapangia life ya watoto na kesho yao inakuwa bright. Mama, sisi tulikosa ama wazazi wetu walikosa, na ndio maana tunaishi haya maisha ambayo tunaishi. Wangekuwa wamefanya majukumu yao, hapa kungekuwa na madaktari, ma lawyers, kungekuwa na watu ambao wamebarikiwa, hakungekuwa na mtu ambaye yuko na shida, maana wazazi walifanya majukumu yao.
So unapoona mama hana school fees, lakini anang'ang'ana na gonga mlango huu, anatafuta basari, anatafuta msaada, ujue ya kwamba hayo ni majukumu unafanya, na unapofanya diligently, kitu ambacho Mungu atafanya, atakulipisha miaka 10 ijayo. Wengine mtakuwa mmezeeka na ule uzee, wajua roho itakuwa inapigwa pasi. Unapoona wakati ule ilikuwa ukipewa shilingi 50, unaona unakuja unapigwa 10,000 kaa mama, hiyo shika ni pocket money, na unaangalia ilitoka wapi? Ni lile jasho ulitoa wakati ule, na ukawa uko na tabia, ukawa unashikilia kiboko yule mtoto, ukatengeneza pale nyumbani pakawa na tabia, ukawa unakaa na yule mtoto unamuongelesha. Shida ambayo tuko nayo, tunakataa kufundisha watoto wetu vile tunafanya. Wewe unaona ile mambo ambayo unafanya, unakuja kanisani, unaomba, unaenda ibada, unaenda kesha, unafanya hizo vitu zote, na unaacha mtoto wako. Mtoto wako saa hii anacheza kode, ako kule anawinda ndege. So wewe unataka jue nini? Maana hii elimu utakapotembea na yeye akijua, anakuwa much better than wewe. Sema amen. So hao watoto ni mbegu, na kama ni mbegu, tutengeze mazingira ambayo tunaishi yawe sawa, na inawezekana ukatengeza pale ukainua kitu ambacho watu watakuja watasema kweli huyu mama alifanya kazi. Sema amen. So hii mazingira pale kwako unapoona watu wanakuja, mtu amekuja pale anajifanya ni mlevi, mwambie sikiza, hapa kwangu tumeokoka, mambo ya ulevi hatutaki, simama. Saa zingine watu tunaogopa kuongea. Wewe ongea na Mungu atafanya kazi yake. So hii mstari wa Zaburi 127 3 4 5 6 anasema watoto ni mishale. Sema mishale. Sema najua wale digidigi vile tulikuwa tukiwawinda. Unachukua uta na unaweka mkuki, unaweka uta umeushika hivi na unaweka mshale. Mama, ule mshale ninaposhika hivi ninauvuta wapi? Ndio upate momentum ya kwenda kutunga yule digidigi. Ninauvuta kwangu. So Biblia inaposema ya kwamba watoto ni mishale, they are arrows, ni kumaanisha ya kwamba wale watoto wavute karibu na wewe, na before wavute karibu na wewe, wewe tengeneza tabia yako iwe ni nzuri. Sema amen. Wajua hii mambo huwa ni kali, lakini wewe sikusumbue. This is knowledge. Neno la Mungu huwa ni knowledge. Ukipata kesho unakuwa ni mjanja. Unajua hawa watu natakana ni wavute. Nikiwavuta na wapatia momentum. Ukiwavuta umewafundisha kama vile tumesoma kwa mama Kumbukumbu la Torati 6:4. Umewafundisha neno la Mungu na umewafundisha kweli na tabia nzuri. Learn how to behave. Hautakikani ulewe, uvute sigara, hautakikani ufanye hivi, hautakikani ufanye uasherati. Nyinyi wazazi tumefika mahali tunaachia training ya watoto, umewachia mwalimu. Mwalimu ndio akamfundishe mtoto ya kwamba anapofanya uzinifu ni dhambi. No, wewe kaa na yule mtoto mwambie ukifanya hivi unaharibu kesho yako. Mpatie mfano. Umwambie unaona mjomba wako, unaona shangazi yako, unaona mtu fulani, yeye alikuwa hivi, alikuwa hivi. Mpatie mfano, hata kama ni wewe mwenyewe mpatie. Na akitoka hapo unaanza kumwombea, Bwana, yale ambayo nimeongea wacha yakabadilisha huyu mtoto. Paulo anasema neno la Mungu lina nguvu. Unaposoma Waebrania 4:12, neno la Mungu lina nguvu na tena liko na uwezo wa kugawanya roho na nafsi. Liko na nguvu, ni kali kama upanga ukatao kuwili. So baada ya kuwa wewe umeongea na yule mtoto, Unamwachia Bwana anafanya kazi yake. Lile neno linaanza kurarua, linaanza kumpatia tabia because you have played your part. Shida ambayo tuko nayo, majukumu yetu hatutaki kufanya. Kuambia ukweli, tunasema ya kwamba watafundishwa na serikali, watafundishwa kule mtaani, watafundishwa kule shule. Wakienda kule shule, kitu ambacho wanafundishwa ni madawa ya kulevya, wanafundishwa dunia vile ilivyo. So sisi watu ambao tumeokoka tuwafundishe maneno ya Mungu, washike. Wakienda kule, yale maneno ya Mungu yatafanyaje? Mpe Bwana makofi, mpatie Bwana makofi. So aina ya wazazi, sema aina ya wazazi. Kuna wazazi ambao wako authoritative, yeye akisema amesema. Wewe kama mzazi, saa zile unataka kufanya kitu, hata ita wale watoto, before you make decision, waulize mnasemaje kuhusu hii. Mmoja aongee. Sasa wewe unakagua yule ambaye yuko na hekima, na baadaye unasema sasa nimesema hivi, unawapatia njia. Lakini unapata wengi tumekuwa so authoritative. Mimi nimesema, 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 nimesema. So wale watoto utajuaje ya kwamba wako na akili kama yako, enda kushinda yako? So give them time. Kuna wazazi wengine ni watu wa kuruhusu, permissive parents. Ni watu ambao anaona jambo linafanyika na tunanyamaza. Mfano kwa Biblia kuna mtu anaitwa Eli. Sema Eli. Sema Eli. Eli alikuwa ni nabii. He was a priest. Kuhani. Na wakati ule makuhani ulikuwa wewe kama ni kuhani, watoto wako wote wataendelea kuwa kuhani mpaka generation. So mtu anaitwa Eli, unaposoma 1 Samuel chapter 3, tunaambiwa aliona watoto wake wanafanyaje? Wanaenda pale madhabahuni. Kwa mfano, mama, hizi sadaka zinazokuja hapa, zikikuja hapa, wale watoto wangu waseme ya kwamba ile imeletwa, so wacha tuchukue twende tununue peremende. Ni kitu ya madhabahu. So watoto wa Eli walikuwa wanachukua zile ng'ombe ama mbuzi na kondoo ambao zimepelekwa kwa madhabahu, na wanachukua kabla yule priest hajaziombea hajazifanyia nini, wanaenda. Na walipokuwa wanaenda, walikuwa wanaenda wanakula na wanawake. So hiyo ilimkasirisha Mungu. Mtu anaitwa Eli, yeye kwa sababu alikuwa permissive, ni mtu wa kuruhusu, anaongelesha, lakini hii ni dhambi, kaenze kana vivi, mnaenda makosa. Yaani anaongelesha kwa roho ya sauti ya chini, anaitwa permissive. Wewe unaongea kwa sababu unataka kuongea, lakini hauongei, waache. Na Mungu akakasirika, alisababisha wale watoto wakakufa siku moja, na ile priesthood ikatoka kwa Eli ikaingia kwa huyu mtu anaitwa Samueli. Na wakati huo neno la Mungu likawa kidogo. So wandugu, kama tumeokoka, tuwe wazazi ambao tunapoona kitu kinafanyika, kitu kinafanyika. Hii maneno niliangalia na nikasema, mama, enough is enough. Nikasema kama ni ukweli tuseme ukweli. So hii inamaanisha hata mimi mchungaji, wakati naona kitu kinafanyika kanisani na nimenyamaza, Mungu anaangalia. Mungu anaangalia. Anaangalia. So pale ambapo tumefika, wale ambao watakuwa hawataki kutembea katika Bwana na katika kweli, tutawaambia ukweli. Na tunamwambia my friend, tuache. Achana na sisi. Kama hautaki kutembea na utakatifu, kama hautaki kujua hii madhabahu ni takatifu na unabeba vile ambavyo iko, achana nayo. So wakati mkiona nimesimama na nimewaambia, tafadhali tulia, kaa, jua Nimemwongelesha na amekataa, na akikataa nataka nifanyeje? Namwambia give us space, tunaenda mbinguni. Maana kama sitafanya hivyo, mtu anaitwa Eli alifanyikaje? Ule ukuhani ulitoka. Kuhani ni ya kwamba ile the grace, neema inatoka. So tutaanza kuambia ukweli. So watu waanze kuishi na hofu ya Mungu. Maana uzazi si nyumbani peke yake, hata kanisani. We are parents. Kanisani tuko wazazi. Tunapoona ya kwamba leo mama, poleni kwa kusema hivi, tunaweza sema hao watu wanaimba hawajajitayarisha, lakini they don't pray, hawaombi. Na kawaida mtu ambaye haombi anakuwa vuguvugu. So ni lazima ufike mahali, if you want to be anointed, pray. Pray. Huwa naona wakati ninapoacha kuomba, hata nikisimama hapa najifeel tayari ya kwamba hapo kuna kitu hakiko sawa, kama gari imeenda chini. Na huwa namuomba Bwana nisaidie, mambo ni mengi, Bwana nisaidie, ndio kila wakati nikawe prepared, nifundishe kuongea, nifundishe kuzungumza. Na wandugu, kama mnataka kutumika, tumikeni, ombeni, seek God, na Mungu ambaye anaona siri atakutumia, atakuinua katikati ya maelfu, utaanza kutumika. Yale ambayo tunafanya hapa, kuna watu ambao they are bishops, they cannot speak these things. Ni kwa sababu ni neema ya Bwana ikujayo uanze kuongea na confidence. So wandugu, nataka mjue ya kwamba Bwana ametuweka tukafundishe watu na tukabadilishe our families. Don't complain. Saa hii baada ya kukufundisha haya, kama hautafanya, baada ya miaka 10 mama asikuja akacomplain. Oh, mimi mnadanganya watu. Oh, mimi wajua nini nini, na wewe mwenyewe ndio uliacha au kufanya majukumu yako. So if you didn't do, unataka kufanyaje? So Mungu ametupatia nafasi. Ukiona uko na nguvu za kutembea mama, kuenda kulima kipande, hiyo ndio ni nafasi ya kubadilisha mazingira ya familia ambayo uko nayo. Na usiogope, maana Mungu amesema mkaongezeke. So mambo ambayo tunayafanya ni baada ya miaka 10. Hebu mtu ajifikirie miaka 10 iliyopita ni kitu gani ulikuwa unafanya? Kama ulikuwa unafanya kitu sawa, saa hii unaanza kukula matunda. Sema amen. Sema amen. So wazazi, jueni ya kwamba wacha kulia ya kwamba huyu mtoto ameingia mimba, huyu mtoto haukumfundisha. Ulikuwa unasikia polepole na unanyamaza. Nafika mahali wewe nawe baada ya kusikia hiyo, mwingine nikasikia ni bishop amenyamazia mtoto wake, akapata yuko na mimba na akajipanga kwa kisiri, wacha tutoe hii mimba, wacha tutoe hii mimba, na ikajulikana. So dhambi ya kwanza haukufanya majukumu yako. Dhambi ya pili umeua. Jehanamu unaenda mawili. Wazazi, sema wazazi, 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 wazazi. Bwana ametuweka wazazi, na kama wewe si mzazi utakuwa mzazi. So mwanzo ni vizuri mama, wale ambao sisi ambao tuliharibiwa tayari, kiliharibika kiliharibika, lakini tunajua wajukuu wanakuja, tutakuwa tumezeeka, lakini tunawaambia hapana, fanya hivi, na akifanya mchezo na anajua nyanya amesema hii, hataki hii, anakuwa anaanza kupanda, anakuwa taifa kubwa katika jina la Yesu Kristo. So kama tutakuwa hivi, then our nation, taifa letu litakuwa ni taifa la kuogopeka, watu ambao haturuhusu dhambi ikafanyika katika jina la Yesu Kristo. Wewe unafikiria wakati unajificha unasema unafikiria watu ni wajinga sana. Unafikiria watu hawakuelewi. Tumenyamaza ni strategy. Mama, watu tumenyamaza, si hata tunajua. Tunajua. Tulinyamaza, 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 lakini pale ilipofika, sio mimi nilisema nifundishe haya.
Wakati niliposema, sikia Bwana aliniambia weka ibada ya watoto, nilikuwa sijapata haya maandiko. Na nikaenda nikakaa, so Mungu akaanza kunifunulia. Kwa ndugu, tunataka tuwe a great nation, tuwe taifa kubwa ambalo liko na nguvu na liko na uweza, na tutakuwa ni watu wa kubarikiwa. Nikupatie mfano, mtu anaitwa Manoa. Manoa ni babake Samsoni. So Samsoni alipochaguliwa akawa yuko na nguvu, akishika nyumba kama hii anaisukasuka ghorofa anaiweka chini. Ilipofika wakati wa kuoa, anakuja anamwambia babake, mimi nataka nioe yule Mfilisti. So nyinyi wazazi, si mko na watoto? Saa zile mtoto wako akileta akisema anaolewa, fikiria hapo. Fikiria. Si ati anakuja anakwambia nataka kuolewa, na wewe unasema kama umepata yeye, hata mimi si niliolewa na non-believer. Wewe uliolewa na non-believer, kulikuwa na neema. Sawa sawa. Kulikuwa na neema. There was grace. Ulikuwa haujaokoka. Na hata kama ulikuwa hujaokoka, kulikuwa na neema ya kukubeba hapo. Na Bwana amekuweka ujue. Ndio akikuja unamuuliza, ndugu, unaitwa nani? Unatoka wapi? Umeokoka? Unaanza kumuongelesha ujue umeokoka. Kama haujaokoka, unaweka X. So Samsoni akaenda anamwambia babake, mamake, nataka kuoa Mfilisti. Awa sitaki kuongea maneno ya Samsoni, naongea maneno ya Manoa, apamisi, mzazi ambaye anaruhusu mabaya kutendeka. Na akamwambia wewe ni shauri yako. So tuache maneno ya shauri yako. Hawa watoto ni wetu, na kitu kikifanyika kibaya ni aibu kwetu, si aibu? So kama amekuja unamwambia hapana, hapa kwangu hakuna kitu kama hiyo. Si anakula kwako, si anaishi kwako, si anakaa na wewe. Mama Zawadi, wale watoto wako wakuje kanisani. Kama hawataki kuja kanisani, nenda waambie hapa kwangu panakaa yule mtoto atakuja kanisani. Si mnakula kwangu? Si mnalala hapa? So whether ni mume ni mke, kanisani mnasimama. Mtu asime hivi, inaitwa mama, inaitwa vititi hivi, sasa akakuonyesha wewe huyo ni msichana. Bado ni mtoto. Bado ni mtoto wako. So kaa na yeye umwambie sikiza, haiwezekani. Na hiyo itafanyika over my dead body. So umeanza kuongea kama mzazi. Unakaa ngumu, unapokaa ngumu anajua ni wazazi. Kwani nani ambaye hajui kuna ladha ya wazazi? Wanajua, lakini kwa sababu tunanyenyekea tunaona ni kama ambaye wataondoka waende wapi? Waondoke waende wapi? Wamezaliwa wanajua hapo. Hapa kanisani wanakuja wakienda, kule kwa mama Mkoma wanaenda wakirudi, kule kwa mama yule wanaenda wakirudi, hapo ndio ni kwao. So simama. Ukiona unaishi, Bwana amekupatia hayo majukumu. So saa zile tumelala mama, ndio mambo yanakoseka. Tunasema hata mtoto wa fulani naye alikuwa yuko hivyo naye. Yeye alifanya majukumu yake, wewe fanya majukumu yako na umwachie Mungu. Na utaona neema ya Bwana ikitembea. So Manoa alifanya mbaya. Akaruhusu. Yule jamaa alienda akaja, ile mahesabu aliyokuwa amepewa alifanyaje? Alikuja akatandikwa na akakufa. Maono yake hayakufika vile ambavyo yalikuwa yanatakikana yafike kwa jina la Yesu Kristo. Nasema wandugu, Mungu ametuinua, na kama ametuinua, ametufungua macho, anataka tukasimame, tukakuze jamii ambayo ni takatifu. Tusifike mahali tukaja tukacomplain, tukaanza kulia, tukasema ya kwamba Bwana hawezi. Bwana anaweza. Anaweza. Anataka tukafanye majukumu yetu, na tunapofanya majukumu yetu Mungu atajidhihirisha. Nikasema namaliza kwa kusema hivi, Waefeso 6:1. Na tukasema sote ni watoto wadogo wadogo. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana. Nataka usome hapo, tunamaliza. Anasema.
Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. So kwa mtoto, wewe si mtoto wa mtu. Nauliza, ni nani ambaye si mtoto wa mtu hapa? Kila mmoja niko na mtoto, si nimewambia niko na wazazi? Niko na wazazi, ndio? Kila mtu ni mtoto wa mtu. So tunaambiwa enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, ameweka katika Bwana. Mzazi wako akikwambia kwamba wewe olewa na huyo, hata kama hajaokoka utamwombea huko, mwambie bana, iende haendi. Mzazi wako akikwambia enda kanisani, go. Mzazi wako akikuonyesha njia ambayo ni nzuri na ni ya kiungu, kubali. So hawa wazazi tunapowatii, wandugu, kuna thawabu ya kuishi. Nataka usome hii mstari wa Kutoka Exodus 20:12. Namalizia. Wakati unatii wazazi, kuna hii Kutoka hizi amri 10, Waisraeli wamefika bahari ya Mount Sinai. Walipofika Mount Sinai wakapewa sheria 10. Na kati ya sheria 10 kuna hii sheria ambayo inasema waheshimu. Unaposoma Kutoka 20:12, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo. So wakati unawaheshimu wazazi wako katika Bwana, ndiyo siku zako za kuishi unataka zikakamilike. Ni kwa nini watu wanakufa mapema? Ni kwa nini watu hawaishi miaka yao? Hakuna heshima. Wewe unaishi lakini mzazi wako anakuongea vibaya. Ulimkosea, ulimwibia, ulimwaibisha, ulimdharau mbele ya watu, ukamnena vibaya. So yeye akikuona, anakuona, tafuta peace na yule mzazi. Tafuta peace na yule mzazi. Juu wakati niko na amani na mzazi wangu, Bwana ananiahidi kuishi. Number one, maisha haya ya dunia inamaanisha ile lifespan yangu ambao Bwana ameni 80 years, 90 years, 120 years, utaishi hiyo miaka. Si ati hautashikwa na ugonjwa, utashikwa, lakini Bwana atakuwa anakuponya. Itakuwa ni majaribu, Bwana atakuponya na utaishi miaka yako, maana kuna thawabu ya kuheshimu wazazi. Wazazi wa kwanza ni akina nani? Nilisema mzazi wako ni yule aliyekuzaa, number one. Sema amen. So kama niko na mzazi wa kunizaa, kama ako hai, ni muheshimu katika Bwana, katika Bwana. Nikiona ananiambia sasa twende wewe kule kwetu tunatoana mvua na watu wameisha, bado wewe nikupatie, unamwambia bana, nimetoka huko, nimetoka huko, na unakemea na unafunga, unamwambia haitawezekana, mimi nimeokoka. Kama ni kitu cha kurithi kwa wazazi, rithi mali, rithi amani, si kurithi mizimu. Hiyo itakuja iaffect kizazi chako baadaye. So wewe unaangalia huyu mzazi ni kitu gani ambacho wamebeba. Mila ya kwetu inasemaje? Kama mila ni mbaya, Bwana alimaliza mila pale msalabani. So mzazi wa pili ni kiongozi wako, ni pasta wako. Yale maneno tunaongea hapa, mnaweza ona ni maneno ya dunia, ni maneno rahisi, lakini ni maneno ya kiungu. Mimi hata ukinitoa hapa, mama unaambia nimeongea nini sijui. Because I cannot frame myself the way I've spoken the word. Maana ni Mungu ndiye alikuwa ananitumia. So kama Mungu amesema ya kwamba tumuheshimu, tumuheshimu. When we obey men of God, tutafanikiwa na we are going to prosper. Mtu anaitwa Jehoshaphat akawaambia watu, hii kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20, mwaminini Bwana Mungu wenu ndipo mtakapothibitika, mwaminini manabii wake ndipo mtakapofanikiwa. So mtu ambaye anataka kufanikiwa, tumeona wale wazazi tunapowaheshimu, siku zetu za kuishi zinaongezeka. So tutaishi, hatutatembea na udhaifu.
Tutaishi miaka yetu na tutafanikiwa. Wewe unaweza ukaona pengine pasta huwa anatafuta pesa. Wakati ninapomwambia toeni fungu la kumi, toeni sadaka, kamiliza nadhiri yako. Wakati ninaposema ya kwamba kama unaweka nadhiri, make sure umeweka kitu ambacho you can manage. Tulisema kama ni nadhiri, tumeweka nadhiri nyingi ya generator, ya microphone na nini na nini. So usiweke kwa sababu mama Mkoma ameweka 1,000 na wewe hauna 1,000. Uko na level yako. So mimi nitamwamini Bwana kwa sababu niko na level ya 500. Bwana nataka 500, nitatoa 500, na hiyo 500 nitatoa, najua nimejinyima. So nitakapong'ang'ana nione nimefaulu, Mungu anaona nimetimiza na nimemtii. Kuna kitu kinaitwa kufanikiwa kinakuja kwako. So wandugu, tukiwa watoto, Bwana anatuangalia na ndio maana anatupatia time tuunde imani. Kila siku tunafundishwa, tunafundishwa, tunafundishwa. So wakati unafundishwa, shika na uanze kupractice lile neno. Kitu ambacho kitafanyika, kuna kufanikiwa kutakuja na utaanza kuishi miaka mingi. Saa zile unaambiwa ukweli, watoroka. Saa zile unaambiwa ukweli, mzazi anakwambia ukweli pale nyumbani, hautaki kusikia. Ule ukweli huwa ni uchungu. So beba uchungu juu hata aspirin huwa ni uchungu. Nilipatia dawa baba pale hospitali, anasema ni uchungu. Nikamwambia si mwarobaini huo unakunywa, anasema ni uchungu. So dawa huwa ni uchungu, lakini wakati utakapokula ile dawa, uzima unakuja. So Mungu anataka tukawe na uzima wa ndugu, tukaishi vizuri. Anataka tuka adjust our destiny, our tomorrow ikawe salama. Tunakaa miaka 40, miaka 60, wengine mko bado na miaka 70, miaka mingi ya kuishi. Ile miaka ambayo utaishi, ishi vizuri, mweke Mungu mbele na Bwana hata kuaibisha. Si ati oh, ndugu yangu alitandikika na mimi nitandikike. Nani alisema? Si ati rafiki yangu alitandikika na mimi sitatandikika. Kama alianguka, alianguka yeye, mimi nitasimama. Hii ni kumaanisha hata ukijifanya chronicle ni maisha yako. Baada ya miaka 10 unafikiria tutakuwa wapi? Utakuona tumepanda na wewe utakuwa na salon kufika pale ambapo tumefika, maana tulitii. So Bwana anataka tutupandishe sote, tuanze kumtii, tuanze kutembea na yeye, tuanze kuwa na hofu yake, tuanze kusikiliza na kufanya. Na miaka inayokuja tutakuwa tumekuwa elevated, hatutakuwa ile level. Kuna watu shirika watakuja hawataona ya kwamba sisi tulianza chini. Wengine wanapokuja wanapoona tumeweka ghalana wanashangaa, kwani tulianza? Hawajui ya kwamba tulianza kwa mchanga, hawajui ya kwamba tulianza pale kwa mwembe, hawajui ya kwamba tulilipa gharama. So wewe nawe lipa gharama ya kesho, na kesho yako itakuwa bright kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. So wewe kama ni mzazi, ni mtoto, kila mtu acheze nafasi yake. Bwana atatusaidia, atatusaidia na tutafaulu. We are going to be victors. Tutafaulu kwa jina la Yesu, hatutakwama. Inua mikono yako juu. Baba, tunakushukuru, wewe ni mzuri, wewe ni mzuri, wewe ni mzuri, wewe ni mzuri Bwana. Naomba ukatusaidie. Hii kazi ni ngumu, hii huduma ni ngumu, hii kazi Bwana si rahisi. Tunaomba Baba ukatusaidie, ukatupatie hekima na maarifa, tupatie kuelewa Bwana, tupatie kusimama na tusichoke katikati, tushikilie mkono Bwana, kama vile ulivyoshikilia Petero Bwana katika bahari. Ulimwengu huu ni bahari Bwana, naomba ukawashike mkono wandugu hawa, wamama hawa, wapendwa hawa, wakafanikiwe na wakafaulu katika jina la Yesu. Maneno hayo umeyaweka kwa mzigo kwangu. Sijui ni kitu gani unataka kwa watu hawa Bwana. Naomba ukawasaidie wakafunguke, wakafunguke Bwana, nikaone matunda ya neno lako, nikaone matunda ya neno lako, tukaone watoto Bwana wakikubulia wokovu, tukaone wamama wakibubujika katika wokovu, wazee ambao wako na heshima, wandugu ambao wako na heshima, Wakristo ambao wako na heshima, tukaone watu ambao wamebarikiwa katika jina la Yesu. Baba, mizigo yetu beba, tubebe mizigo Bwana, tubebe mizigo, tuingize kwa pumziko. Tumechoka Bwana kuchekwa, tumechoka kuaibika, tumechoka kunenwa. Naomba ukabebe hii mizigo na ukabebe aibu zote. Tunapoanza kukutumikia, tukakutumikie tukiwa tuko na balance. Baba, tumefunikwa na damu ya Yesu, tuko salama Bwana. Watoto wetu na jamii zetu na nyumba zetu ziko salama. Tunajua ulisema Bwana asipoulinda mji, anayeulinda anafanya kazi bure, na ndio maana tumekuachilia. Tupatie hekima tukapate kufaulu, wanafaulu, wanafaulu katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Baba, nimewabariki, nimewabariki, nimewabariki Bwana. Kuna mahali tumekosa, kuna mahali hatujafanya vizuri. Bwana, tunakushukuru Bwana, umetupatia neema. You have given us the grace to survive, to live. Baba, naomba ukatusaidie, tupatie hekima na roho ya abundance, tukapate kufaulu katika jina la Yesu. Asante, asante, asante Bwana, asante. Na ni kwa jina la Yesu Kristo sote na tuseme amen. Sema amen. Sema amen. Mpigie Bwana makofi. Pigie Bwana makofi. Amen. God bless you. God bless you. God bless you. Nataka Janet njoo uimbe nyimbo moja. Tunapojitayarisha kumtolea Bwana sadaka na hatimaye nitarudi hapa kwa matangazo kwa jina la Yesu. So Janet, come give us one number ama nyimbo ambayo utaimba peke yako, wengine wakitoa sadaka, na hatimaye tutabarikiwa, tutainuliwa na nitarudi hapa tunapomalizia. So anapoimba, ningeomba wewe ambaye uko na sadaka, njoo utolee Bwana sadaka, maana ibada huwa inakamilika na sadaka katika jina la Yesu. God bless you.